Asante kuangalia Wafupi Media. Ili uwe wa kwanza kwa habari zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Kwa sehemu kubwa sana ya waandishi wa habari za michezo wa Tanzania, katika jambo hili wengi hamkufanya ushabiki. Wengi wenu mliripoti kama mlivyotolewa taarifa, hamkufanya judgment wala mkushiriki katika. Wengi wenu, wachache ambao ni wale wale walitoa mpaka hukumu za vifo, basi hawa tuwasamehe, kwa sababu I totally and definitely believe in democracy. Naacha watu wengine waseme ndio demokrasia hiyo, hata kama anasema uongo, lakini ukiwa mwanademokrasia naacha watu waseme, wapayuke, alafu baadaye unakuja kuweka sawa. Jana nilikwenda kumuona rais wa shirikisho la mpira wa miguu TFF nyumbani kwake, pamoja na kwamba na mafua kama unavyosikia sauti yangu leo, kwa hiyo na mimi leo naongelea kama wale tazame, lakini nikaona sina namna. Baada ya mapokezi yale ya juzi, tumechoka. Jana jioni kajikokota na flu yangu, kaenda kumuona rais, kazungumza naye kwa kirefu, na nilikwenda na rafiki yangu Hersi, na baadaye taachia picha ili na nyinyi mpate content nyingine. Tulipiga picha, kanywa juisi ya pamoja, kamweleza kilichotokea. Kiukweli jambo la Arusha, kwanza tukio zima halikuwa na matusi. Hilo nataka niwe very clear, ambalo ndio watu wengi wanaoshutumu nalo wameling'ang'ania hapo hapo. Hakukuwa na hata neno moja la tusi. Ndio maana siku ile pale airport nikawaambia atakayeweza kupata neno la matusi au atakayeweza kupata clip walau sekunde 2 ambao mimi nimetukana, nitajiuzuru, kwa sababu nitakuwa niko kinyume na maadili hata ya Kitanzania, sio ya kifootball tu. Na hata wale wanaojaribu kuzitengeneza na kuzituma clip zile ambazo za mikono na nini, challenge hiyo imeshindwa. Kwa wamebaki tu kuandika mahistoria marefu ya kuzidi kuharibu reputation za watu. Lakini kama nilivyosema, hawa ukiendekeza unazidi kuwapa mileage. Mechi ikiwa inachezwa kwenye first half, nilikuwa nimekaa, unajua jinsi ilivyo setup ya Sheikh Amri Abeid, sehemu ambayo walikaa wale wakubwa pale, alafu na ile jukwaa limekaa kwa hivi, mimi nimekaa kwenye side ya kulia huku. Mara nyingi mimi hupenda kukaa hata kama nitakuwa nimekaa VIP, lakini napenda kukaa na jirani na mashabiki, kwa jinsi ya inategemea na uwanja ulivyo setup yako. Kwa hiyo pale ilikuwa ni kiti ambacho kilikuwa sahihi kwangu, angalau kuna wakati mechi inachezwa. Unajua tunao shida moja wa Tanzania, na hususan kwa mechi ya juzi, yani baada ya kufungwa ile goli wakawa wanasikika wenzetu tu, sisi tulikuwa down sana. Na katika challenge ambayo ninayo na nakwenda kuifanyia kazi kweli kweli ni kuhakikisha kwamba hili halijitokezi tena. Tunakwenda kucheza maligi makubwa, tunakwenda kucheza ligi ambayo itakuwa ngumu pia msimu ujao, na kuna wakati lazima mtangulie kufungwa. Sasa watu wetu wakawa so down, yani down kabisa, ile kimya. Hii nawaahidi msimu ujao haitakuwa. Tutatengeneza mpango mahsusi ambao utafanya sasa ushangiliaji huo wa kudumu, hata kama pale mnapokuwa mmeshatangulia kufungwa. Sasa wakati ule watu wako kimya sana, nikasikia aje aje aje, nini huyu aje aje, nani aje.
Lakini mimi unajua sikufuatiliza, nikaacha tu. Kajua washabiki hao. Baadaye mimi na pressure ya mechi. Labda leo niwaibie siri. Mechi nilizoangalia dakika 90 za msimu huu, iwe Dar es Salaam kwa Mkapa ama mikoani, nilizoangalia dakika 90, yani mechi inachezwa ni chache sana. Aidha nitaondoka dakika 65 au half time au dakika 10 kabla, na naenda kwa mfano mtu mkoani na nakaa kwenye, yani huwa nafarijika nikikaa kwenye TV, yani kidogo pressure inapungua. Uwanjani nakuwa na mtihani sana. Na juzi nilijiandaa, washapiga wale bao, wametutangulia. Dada yangu Odoumi keshatuma Twitter kama wanaongoza, na bahati mbaya mechi ya juzi hatukuwa tumegawanywa mashabiki pale VVIP, tumechanganyika na wafuasi wa Coastal Union, na bahati mbaya zaidi walikaa juu yangu hapo, row ya pili. Najua watu wa Tanga na maneno yao, kwa wanafyatua fyatua pale maneno, boli litembee, boli litembee. Na kweli siku ile afya kwanza pale kwa pagumu. Kwa mimi nikawa najiandaa kuondoka. Half time nikaangalia mpira kwenye TV, na uzuri kutoka hoteli nilikuwepo ya Kibo Palace na kwa Sheikh Amri Abeid ni mwendo wa gari dakika 5 hivi 6. Kwa hiyo nikasema nitaenda tukirudisha, na Mungu ya leo siwezi. Kaambia sio kwa kina Edi wale walikuwepo nadhani alikuwa. Kaambia hawa bwana tendeni mnipeleke. Hata wakati napigia simu huko nashuka, kaka yangu rafiki yangu kada mwenzangu wa siku nyingi wa Chama cha Mapinduzi RC Mongella akanita. Tunataniana. Sijaanza nikaanza kusikia sauti kutoka kwa rais na akini. Sasa tempo ya mechi, kama nilivyowaambia, tempo ya mechi ilikuwa kubwa sana, hususan kwetu sisi Yanga, ushatanguliwa kupigwa bao, alafu hali iko vile, rais akawa anakuja kusema kweli kwa ukali ile kwangu na kwa tempo ya mechi nilishindwa kuicontrol. Bahati nzuri Mungu huwa hajanijalia lugha za matusi, kwa hiyo sikutamka matusi hata moja. Nikawa namuuliza kuna kitu gani, kwa upole mara kwanza, vipi? Lakini sasa ile kuzidi ile, kusema kweli, kama binadamu sikujisikia vizuri. Niliona kama najua unapokaa katika maeneo yale alafu watu wote wanaoangalia, unajua pale sisi tuko chini, kwa watu wote wanaoangalia na ndio wao waliopata hizo clip. Sema kweli pale ikabidi iwe tabu kidogo. Nikawa bwana, hapa hii unachokifanya sicho, kuni provoke hii ni sio. Na mimi nikaambia bwana, mimi hapa hii sio sawa hata kidogo. Yeye anasema hivi, mimi nikamwambia hii sio sawa. Basi nikasema busara initume hapa niondoke. Pamoja na kwamba nilikuwa na nia ya kuondoka, lakini kuna watu wakanisihi, bwana usiondoke. Wao wakadhani mimi naondoka kwa sababu ya ile situation, lakini nasema tayari nilikuwa nishapanga, acha tu niondoke. Basi kawaita vijana wakanitafutia gari tena zangu hotelini, nikarudi. Baadaye nikarudi after mpira ulivyoisha, tukashuka chini, wakatoa zawadi, rais akanisalimia, tukasalimia.